Mama, kabla hujaja hapa kwenye hii kongamano la maombi, ulikuwa unasumbuliwa na vitu gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na mgongo pamoja na uvimbe kati ya mbavu na mbavu. Kwa hiyo niliposikia hapa kuna kongamano la uokovu na maombi, nikaamua kwamba roho ikaenda mbio, nikasema ngoja niende kwenye maombi.
Na maombi.
Nilipofika hapa namshukuru Mungu, Yesu yupo pamoja na mimi, nashukuru sana. Mgongo, maumivu ya mgongo yamepona, yaani sijisikii kitu chochote, kila ninapokwenda kulala usingizi mpaka asubuhi hakuna kinachonigusa hata kimoja.
Hata kimoja.
Namshukuru Mungu.
Wakati mwanzo ilikuwa ni
Wakati mwanzo nilikuwa silali usingizi, mgongo unauma sana na unanivuta sana.
ndio, ndio.
Yes.
Alafu nikasema nataka niende hospitali kutokana na ubavu sehemu palipovimba pale, nilishapata dawa ndanda, lakini nimeanza kunywa dawa hizo, lakini dawa mgongo sijanywa, ila katika maombezi namshukuru Mungu, Yesu ananilinda,
Na ubavu.
Mm.
Na amekufungua.
amenifungulia.
Amen.
Kwa hiyo usiku unalala vizuri, yale maumivu.
That's good.
Nalala vizuri, sina njozi yoyote, wala kuna sishtuki kitu chochote mpaka asubuhi.
Very good.
Leo siku ya nne, nashukuru Mungu tangia nimefika hapa.
Glory to God. Glory to God.
Na umewaeleza nini watu wengine ambao walikuwa wanakuona na hayo matatizo ya mgongo na nini?
Glory.
Jana mpaka leo nimewapata watu wawili wenzangu ambao nitakuja nao jioni kwamba na wao wana matatizo. Kwa hiyo nikasema mimi mwenzenu nimeshaombewa na naendelea kuombewa. Nashukuru Mungu, nalala usingizi, mgongo umefutika na sijameza dawa yoyote zaidi ya maombezi.
Ya maombi. Yesu
Kwa hiyo na nyinyi Yesu atakwenda kuwafungulia, twendeni.
kuwafungua.
Kwa hiyo nimewapata watu wawili jioni nitakuja nao. Nashukuru Mungu kwa maombezi hapa.
Utakuja nao. Hallelujah.
Asante sana.
Kwa hiyo mama, sasa unamwonaje Yesu?
Yesu namwamini tena nampenda sana.
Unamwamini? Unampenda sana. Glory, glory.
Sasa huyo aliyekuponya hilo tatizo la mgongo ndio huyo atakaye kwenda kuponya na vitu vingine, na hiyo uvimbe uliokuwa kwenye mbavu, kwa sababu Yesu hafanyi kazi, hafanyi vitu nusu nusu. Huyo aliyelianzisha la kwenye mgongo, na wewe mwenyewe umeshuhudia, ulikuwa unaumwa, na shuhuda nyingine umeziona zinavyofanyika mahali hapa, watu wanafunguliwa, watu wanaponya. Huyo huyo ndo atakaye kwenda kutoa hilo tatizo la huo uvimbe.
Amen. Amen. Nashukuru sana.
Kwa hiyo mama, umeshampa Yesu maisha.
Nimeshampa Yesu maisha na nashukuru Mungu, kila siku nitakuwa nahudhuria.
Hallelujah. Na mume wako umemshirikisha?
Nimemshirikisha na amekubali kila kitu.
Amekubali. Tutamwombea na mumeo pia ili Mungu naye muokoe.
Asante. Na mimi niko tayari na yeye namuombea kwamba na yeye awe na ujasiri kwamba anifuate mimi kama nilivyo anifuata.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana.
Asante.
Barikiwe sana.